Sasa naomba aingize mwenyewe. Sasa hebu shikie kitambulisho. Subiri kidogo, subiri kidogo.
Subiri, subiri, subiri.
Yeye mwenyewe hawezi kabisa. Ajitahidi kidogo.
Hapo taratibu taratibu.
Lakini kitambulisho changu kipya kupiga kura na kimepotea na cha zamani na kadi ya uraia.
Bibi, unaweza kusema ni nini kimekufanya haswa umeamua kuja kupiga kura eneo hili la Friends Corner?
Kama kawaida ya dunia imekuwa kama nikae kwa usalama.
Kwa kupiga kura unaona kwamba utakuwa salama kumchagua yule ambao ungependa wewe mwenyewe umchague?
Kumchagua.
Na vipi kwa habari ya kusaidiwa, umesema wewe kwamba akusaidie, ni maamuzi yako au ni wao wameamua kwamba wakusaidie?
Kama
Kukusaidia kupiga kura?
Mimi mwenyewe nimekuja.
Okay.
Sikusaidia mtu wote, mimi mwenyewe. Nikae kwa usalama.
Sawa, umri wa miaka mingapi bibi yangu?
90.
Miaka 90. Unawaambiaje Watanzania wengine ambao wanatarajia kuja hapa kwa ajili ya kupiga kura na wengine hawajajitokeza mpaka muda huu?
Sasa hapo siwezi kuambia kuona mimi ni mgeni, nimetoka Tabora.
Au umetokea Tabora? Na ulijiandikishia hapa kupiga kura?
Hapa nimekuja kwa maumivu tu ya jicho. Nimeniita hapa. Sasa siwezi kushauriana na wenzangu wa hapa, maanake sijazoea nao.
Sawa bibi yangu. Vipi umuhimu wa kupiga kura wewe kwa umri wako ambao umekuwa ukiona jinsi ambavyo watu wanajitokeza kupiga kura, umuhimu huo ndio watu ambao labda wana umri wa miaka ya chini wangependa kujua kwa wakati huu, unaweza kuambia nini?
Hawawezi kuniambia chochote kwa kweli, manake kila mtu na roho yake.
Sawa bibi, unaitwa nani?
Mwajuma Kitambo.
Mwajuma Hussein Kitambo. Sawa bibi yangu, nikutakie kila la heri.
Asante.
Asante.
Na wewe nakutakia kwa kila la heri mwanangu.
Asante.
Mjukuu wangu upande.
Asante. Asante.
Uendelee na kazi yako kwa usalama.
Asante.